Kwa kipindi hiki ambacho tuko nacho kwa sasa hivi, inamlazimu mkulima kusubiri kiasi cha takriban miezi 9 mpaka mwaka kwa ajili ya kuchakata mkonge. Lakini endapo kama tutapata makorona ya kutosha, basi hii itasaidia kuongeza thamani ya mikonge yetu, kwa sababu itakuwa inavunwa kwa wakati na kuchakatwa kwa wakati, kitu ambacho kitapelekea sisi kama wakulima kupata ile gredi tunayoitaka.
Mikataba inatubana sisi wakulima kwa sababu zao la mkonge unaweza ukautunza vizuri, lakini wakati wa kuvuna ukipitisha masaa 72 ukiwa haujachakatwa, ina maana hautoi grade nzuri. Lakini mkulima ndio anapata hasara, lakini msindikaji bado anachukua faida yake.
Korona tulizonazo hazina uwezo wa kuhimili ukubwa wa mkonge ambao upo, kwa sababu mkonge upo mwingi, lakini ile mitambo tunayoitumia haina, yani haikizi mahitaji ya wale wakulima, kwa sababu hili zao la mkonge kwa mwaka linavunwa mara mbili. Lakini toka tuchukue majukumu haya ya kusimamia hili zao la mkonge kwenye shamba letu la Magoma ambalo lipo chini ya Bodi ya Mkonge Tanzania, tumekuwa tunawavunia wakulima mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo sasa baada ya kuona sasa changamoto hii imeshakuwa kubwa, viongozi na wanachama tumekubaliana kwa pamoja sasa kwamba twende benki kwenye taasisi za kifedha ili sasa tukapate mkopo kwa ajili ya kuweka mitambo yetu wenyewe ambayo sasa itaturahisishia kumvunia mwanachama mara mbili kwa mwaka.
Malalamiko ya wakulima yamekuwa ni kwamba kukosekana kwa mashine za uchakataji. Mkonge wa wakulima umekuwa unaharibika shambani, wanachakata mkonge mara moja wakati wanatakiwa kuchakata mara mbili, lakini hata hiyo mara moja nyingine kuna wakulima ambao wanavuka mwaka bila mkonge wao kuchakatwa. Jambo hilo linaathiri vipato vya wakulima, linapunguza kasi na nguvu na mitaji ya wakulima, lakini pia inaathiri takwimu za uzalishaji za nchi, kwa sababu tunao lengo la kusema tunazalisha tani 80,000 ifikapo mwaka 2025 kwa mujibu wa ilani ya chama, lakini tunao lengo la kuhakikisha kwamba tunafikisha tani 120,000 ifikapo mwaka 2025, 25, 26 kwa mujibu wa maelekezo ya serikali kupitia ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Sasa mchakato wa makorona ya wakulima umefikia hatua nzuri. Kwanza upande wa serikali tumekwisha agiza makorona yanakuja, lakini upande wa wakulima ambao walikuwa wanataka kununua makorona kupitia mikopo ya benki, na tumeshafikia hatua nzuri ya mazungumzo na benki ya NMB. Approval zimesha kwa mujibu wa taarifa nilizonazo kwamba ngazi za juu zote approval zimeshapatikana. Tunapaswa sisi kukamilisha documentation ikiwemo kuwapatia wakulima hati ndogo kwa ajili ya kukamilisha zile taratibu za kibenki. Kwa hiyo leo hii nilikuwa nimeleta timu hapa kwa kushirikiana na ofisi ya kamishna wa ardhi mkoa wa Tanga. Tumesha timu ya wataalamu hapa surveyor kwa ajili ya kusurvey haya maeneo ili tutengeneze hizi hati zao, hati ndogo subtitles, ili waweze kuzitumia sasa kwenye kufanikisha hizi taratibu za kibenki. Lakini pia ipo nyaraka nyingine ambayo ni MOU kati ya benki, Tanzania Sisal Board pamoja na AMCOS zenyewe, ili kila mmoja iwe na wajibu wa kuhakikisha kwamba tunasimamia hizi AMCOS zitakapopata hii mikopo basi zinafikia level ya kuweza kurejesha ile mikopo. Kwanza inakamilisha lengo la kufungua hii mitambo na nini makorona, lakini pili inakuwa na uwezo wa kurejesha ule mkopo.